Kawaida yao tunawajua, lakini ugenini hatoki mtu.
Hayo tu kwanza katika mvua ya watani. Kwani Simba na mvua kuna uhusiano vipi?
Itafahamika tu ugenini. Ugenini hatoki mtu.
Na leo mvua.
Wameroga lakini hamna namna. Wewe Jumatatu mpaka Jumamosi mvua inyeshi.
Nani ameroga? Nani wameroga?
Mvua inakuja kunyesha Jumapili, wewe uko wapi? Mvua inanyesha Jumapili tu. Ila tunaenda kupindua meza, hamna shida.
Siku zote jua linawaka.
Jua Jumatatu mpaka Jumamosi, mvua Jumapili tu.
Simba.
Simba hao. Lakini tutashinda, hamna namna.
Poa. Sawa.
Tutashinda. Huko huko ugenini tutaenda kupindua meza.
Una uhakika na timu yako kwenda ugenini kufunga hapo Waarabu wamewafunga nyumbani kwenu?
Nasemaje? Ugenini kule kule tunaenda kupindua meza. Hapa si wameroga? Tunajipanga.
Kule uchawi haufiki.
Tunajipanga.
Aziz Ki unamwonaje leo?
Yuko vizuri ila wameroga. Mvua hamna namna.
Shukrani.
Ugenini haina noma.
Shukrani.
Tumetumia
Viwango vya wachezaji wa Yanga kwenye mchezo wa leo, jinsi walivyokuwa wakijituma, umeridhishwa navyo?
na tumelizika. Ndio mchezo ambao siku zote tunacheza. Tumelizika na viwango. Hatuwezi kusema kwamba wachezaji hawakuwa vizuri, hapana. Wachezaji wako vizuri, makosa tu madogo madogo kama unavyoona, hali ya hewa uwanja nao umetuangusha.
Labda unafikiri sababu kubwa ya Yanga kupoteza mchezo huu ilikuwa ni nini?
Ni makosa tu. Makosa ya kiuchezaji madogo madogo yaliyotokea, wao wamepata nafasi wametumia.
Je, unadhani kuna uwezekano wa Yanga kwenda kupindua meza kule USM Alger na kupata ushindi?
Asilimia kubwa sana, 100% kombe tutaleta. Hatuwezi kumwangusha mama.
Bana, imani kubwa ya mashabiki wa Yanga imekuwa ni pale wanapofanya substitution. Tumeona imefanyika substitution, zimepatikana goli la kwanza, lakini timu ikashindwa kwenda. Labda unafikiri tatizo limezidi kuwa wapi kwenye kikosi cha Yanga kwa hivi sasa?
Tatizo ni kama nilivyosema, hakuna tatizo, ila ni makosa tu madogo madogo ya kiuchezaji, na kama nilivyosema uwanja nao leo haukuwa rafiki.
Bana, wana Simba wanadai leo watalala vizuri. Unawaambia nini?
Au sisi hatuwezi kupiga nao kelele kwa sababu hatua tuliofika sisi wao hawajafika. Kwa hiyo hatuwezi kupiga nao kelele, sisi tunasonga mbele.
Bana, Fiston Kalala Mayele amepata nafasi ya kufunga siku ya leo, lakini bado anaonekana kuendelea vizuri na kupata kiatu cha mfungaji bora. Unafikiri ndio tuzo pekee ambayo Yanga anaweza akamaliza nayo kwenye mashindano haya licha ya nguvu kubwa aliyoitumia hadi kufika hapa?
Bado mashindano yapo, sawa, bado mashindano yapo na bado atapata tuzo.
Waarabu walikuwa wapi?
Waarabu wapo,
Walikuwa bora wapi siku ya leo hadi wamepata ushindi?
Waarabu walikuwa bora ile sehemu ambayo sisi tumefanya makosa, kama ulivyoona beki yetu kateleza, sawa, Mwamnyeto kateleza, kashindwa kutumia ile nafasi, wao wamepata nafasi, wametufunga goli la pili.
Asante sana. Asante, shukrani.
Asante sana.